Ally Salim amekaa namna hii. Amekaa ametulia. Pacome ameshika mpira kaya rudi ya kule. Alisema kuinama hivi kama chura. Huyu hapo.
Hata Mungu ana majina mengi 99. Mungu si unajua, ana Allah, ana Muhaimin, ana Razak, ana Jabbar, anao mengi mno kwa sababu ya ukubwa wake na utukufu wake. Che Malone Fondoh ana majina mengi kwa sababu ya ukubwa wake. Kwa hiyo ana ukuta wa Yeriko, ili amekuja nalo hapa mjini, akabatizwa akaitwa ukuta wa umeme. Lakini huyu ni mwalimu wa mabeki, kwa hiyo bado aendelea kupata majina kila akicheza mechi. Tukienda kwenye Super League atapata jina jingine, tukienda kwenye Champions League, hatua zetu sio hizi za kina nani, maziwa ya Asas, hatua zetu sisi atapata jina jingine. Kwa hiyo kila hatua.
Sawa, gazeti la Mwanaspoti pia leo asubuhi limeandika Yao Gamondi wamejipata. E bwana Ali, kwanza kwa ule uwezo wa Yao pamoja na Gamondi kama ambavyo gazeti limeandika, wamejipata kweli? Kwa sababu kuna mtu alishai kuandika pia Instagram, kazini kwangu kuna kazi.
Tumezungumza magazeti mawili ya siku ya leo. Moja ni Mwanaspoti, gazeti bora kabisa namba moja la michezo Tanzania. Alafu kuna hilo lingine hapo ambalo tumetaja. Umeona gazeti namba moja namna lilivyoweza kutreat story namba moja kwa siku ya leo. Na mhariri hapa amezunguka tu, amejipa shida kutaja Yao, kutaja Gamondi. Kimsingi haitakiwa aandike tu kwamba wananchi tumejipata. Ingekuwa imeeleweka kirahisi kwa sababu kila mtu kwenye klabu yetu amejipata. Viongozi tumejipata, benchi la ufundi tumejipata, players wamejipata, mashabiki wetu tumejipata, kila kitu kiko kwenye mstari. Kwa hiyo huyo itakiwa aandike tu wananchi tumejipata.
Na mmejipata kweli?
Tumejipata kweli ndugu wangu. Na raha kweli kweli, kwa sababu sisi ndo timu pekee mechi ikimalizika tunakwenda straight kudiscuss vitu vikubwa vitatu. Kwanza matokeo, tunakwenda kudiscuss performance ya timu yetu. Namba tatu tunakwenda kudiscuss ubora wa kocha wetu. Hakuna kikao kingine baada ya hicho mechi ikiwa imemalizika. Sasa hiyo ni tafsiri ya timu kujipata. Tuna timu bora sana, tuna quality nzuri ya wachezaji, tuna benchi la ufundi nzuri. Kwa naamini msimu huu kama tumeanza kujipata asubuhi, ikifika jioni.
Sawa, lakini gazeti pia limeandika kwa staili hii lazima aanze. Lakini pia nishai kusikia mara kadhaa, tunakumbuka wakati ule wa pre-season kuna mechi zile za hisani zilikuwa zinachezwa, miongoni mwa timu ambapo wewe ulikuwa kama kocha ni timu hiyo, na mchezaji wako mmoja alikuwa ni Kibu Denis, na ukasema wewe utakwenda kuwaonesha watu namna ambavyo Kibu anacheza.
Nilimkata. Nilifanya naye mazoezi siku mbili nikamkata. Niligundua fit kabisa kwenye mfumo wangu, nikamkata. Unaona kucheza, ule umeona Morogoro?
Sijamuona.
Nilimkata. Nimuita uwanja mazoezi Kibu D, akatrain siku mbili nikaona huu mpira huu. Akacheza anapochezaga, nikamkata.
Lete kishikie.
Ndio maana hakuwepo yeye.
Sawa. Bana, tuelekea visiwani Zanzibar na kikubwa ni Kizimkazi Festival.
Isionekane.
Mpo wewe Ally Kamwe, yupo Ahmed Ally. Kwanza kuna watu ambao wanatusikiliza hivi sasa kupitia Clouds Digital Game. Wengine wao hawaamini kabisa kama nyinyi huwa mnakutana na huwa mnapiga story. Kwanza leo kuanzia asubuhi ambapo mmekutana wewe pamoja na Ahmed Ally, siku yenu imekuwaje?
Siku ndo imeanza, bado haijakuwa na story nyingi katikati. Siku ndo imeanza. Lakini mimi na Ahmed sio kwamba tumekutana leo ndio maisha yameanzia leo. Tumekuwa na maisha kabla ya kuwa kwenye vilabu, tumekuwa na maisha baada ya kuwa kwenye vilabu. Kwa sio watu ambao tunasubiri kukutana kwenye boti kama hivi ndio tuzungumze. Kwa ni marafiki, tunawasiliana, tunakutana. Kwa hiyo sio story kubwa kukutana hapa. Story kubwa labda ni nyinyi kutuona pamoja hapa. Lakini sio kwamba ni jambo la ajabu sisi kukutana hapa.
Kuna lolote ndugu yangu? Umemsikia Ali alichokisema kwanza?
Pale kwenye kujipata haujanipa nafasi.
Pale ambapo Yanga wamejipata.
Wamejipata lini? Yaani baada ya kupotea Tanga wamekuja kujipata Dar es Salaam, na kila timu automatic imejipata kabla haijakutana na Simba. Hata Mashujaa wamejipata vizuri tu, lakini wakikutana na Simba ndio wanajua kama bado hawajajipata. Kwa hiyo wamejipata baada ya Baada sisi kuwanyoa Tanga au wamejipata baada ya mnyoo, yani kwa sababu Tanga tukoona baada ya mnyoo sasa baada pale ndo wamejipata. Yani unajua hilo swali refu, yani unaweza kuuliza kutoka hapa mpaka Kizimkazi.
Msingi hapo bwana maswali na hao bwana wanafahamu kabisa nini kilitokea Tanga. Wanafahamu vizuri. Sisi tulikuwa Tanga tunatambua kwamba kuna mstari 7 na kuna kanuni za yale mashindano. Kanuni ya golikipa kucheza mstari kati kwenye penalty. Hiyo hatua tunaijua kwenye mashindano. Tukifika pale tukapiga penalty, kipa akacheza mbele kabisa pale. Tukasema basi kama ilipangwa kwenye kanuni upande mbele, basi mwache atenge.
Anamfahamu.
Yaani ameweka na kuululiwi vizuri kabisa.
Anamfahamu.
Yao.
Safi sana. Unamfahamu?
Mimi nafahamu kabila ya Ayam. Lakini alifahamu kwa sababu ile njia yake ndo alipita sana Kibu.
Nani? Watu wameshtuka wote yani. Ile mechi.
Kaenda wapi?
Alianza